Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, latublawunna fi amwalikum wa fi anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tattaqu wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil khail ashaddu an-nasi balaa al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthalu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salata abidin khallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha wa likulli karbin azim fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Wa salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa ya ayuhan nas wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, latublawunna fi amwalikum wa fi anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Ndugu zangu Waislamu watukufu, enyi wenye kuchunga akida na imani ya kweli, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kadhalika kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho kabisa bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue nafasi hii mapema kuwahusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, ndugu zangu wapenzi Waislamu, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu katika maisha yetu haya mafupi ya mpito, kabla pale hayajatufika mauti yetu, na tuwe ni wachaji hata yakitufika mauti haya yatukute katika sura na kundi kwamba sisi ni katika wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni miongoni mwa waja wake wanaomcha. Ndugu zanguni, na baada ya hilo niseme tu kwamba tumekutana katika Ijumaa nyingine na Mwenyezi Mungu ametuwafikisha katika wakati huu tumekutana hapa, wakati ambao yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhii kumuona yoyote katika waja wake baada ya adhana hii tulioisikia hivi punde akijishughulisha na suala lingine zaidi ya kile ambacho kwamba kitampelekea kujumuika katika mkusanyiko unaofanana kama huu. Ni haki yetu tukasema alhamdulillah. Ndugu zanguni, namna alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kabla ya kutekeleza rakaa mbili za swala ya Ijumaa, anatutaka tuhusiane kumcha Allah, lakini pia tukumbushane katika yale ambayo kwamba yanatuhusu sana kwenye maisha yetu haya, lakini pia itakuwa ni faraja kwetu na ni kheri nyingi pale tutakaporudi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatanguliza kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi miongoni mwa waja wake ambao kwamba wanamjia Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyoyo zao ni zenye kusalimika. Leo tutakumbushana juu ya suala zima la uwepo wa mitihani katika maisha ya mwanadamu. Tutazungumzia hii mitihani hii ambayo kila tukiamka tunakumbana nayo, na sidhani katika sisi hapa tuliokuwepo leo hakuna mtu ambaye hajapitiwa na sehemu ya mtihani unaomhusu wowote. Kuna watu na hakika wananisikiliza sasa hivi, lakini wana mtihani wa maradhi, wanaumwa na wapo hapa chini. Lakini ikiwa hawaumwi wao au hatuumwi sisi, lakini tunauguliwa. Kuna watu wakiuguliwa na wazee wao, watoto wao, ndugu zao, hata marafiki zao. Huo ni mtihani, ima tutaumwa sisi au wale wa karibu yetu. Lakini kuna mtihani, najua kuna watu wananisikiliza hapa wana mtihani leo tangu asubuhi mpaka sasa hivi amekuja hapa maskini hajapata hata kikombe cha chai, hajanywa chai wala hajakunywa maji. Huo ni mtihani. Lakini kuna watu wamekunywa chai ila ana mtihani wa kudaiwa kodi ya nyumba. Hivi sasa hivi hata hii hutuba ninayosema haisikii, anasikia kauli au sauti au eko ya mwenye nyumba wake au mwenye duka alolipanga kwamba wakati umefika hujanilipa kodi. Mpo hapa. Lakini wapo hapa watu wana mtihani, ana kesi mahakamani, kama sio yeye ndugu yake wa karibu. Najua wapo hapa. Lakini wapo hapa kuna watu wana mitihani, hawana kazi, anazurura tu mitaani, anatafuta kibarua japo cha kumpatia 300 ya maji ya kunywa na mkate wa siku kati yake yeye na watoto wake. Na alhamdulillah kasoma na vyeti anavyo, lakini ajira hana. Na kila anapokwenda anaambiwa subiri, na anaambiwa maneno mazuri, lakini wakati mwingine anafukuzwa kabisa na kuambiwa maneno yasiyofaa. Ili mradi inathibiti maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Mwenyezi Mungu anasema haya, anaongea na watu wote. Na katika hili Mwenyezi Mungu hachungi imani ya mtu, anazungumza na ubinadamu. Ya ayuhal insan, ewe mtu, innaka, hakika jitambue wewe, kadihun, ni mwenye kupambana na mitihani, ila rabbika, hali yako itakuwa ni hiyo mpaka siku utakayokutana na Mola wako. Kadhan, kwa mtindo huo huo mpaka siku utakutana na Mwenyezi. Inathibiti kwamba mimi, wewe unaonisikiliza, hatuwezi kuepukana na mitihani hata ya kupingwa. Na mtihani mmoja katika mitihani mikubwa ni hiyo. Unasema nini, watu wanapokeaje? Hata sisi tunaopanda juu ya membari hizi hatunusuriki na mitihani hiyo. Ninapenda kujitolea mifano. Juzi tu nimezungumza jambo, kuna mtu pembeni kaniandikia message, mzushi mkubwa we. Huo nao ni mtihani mkubwa. Kama hujui aya hii unaweza ukaacha hata uko kusema, ukikabidhiwa mikrofoni hii ukaiacha. Lakini ukijua na ukasoma, la yakhlu almar'u an dhiddin wa in hawala aluzlata fi ra'si aljabal. Wanachuoni wanasema haepukani mtu na mpinzani, lazima mwanadamu apate mpinzani. Wa in hawala aluzlata fi ra'si aljabal, hata akiamua kwenda kuishi majabalini juu ya mlima wa Kilimanjaro, anawakimbia binadamu akakae kule peke yake, kule kule atatokea japo kenge au mjusi atakayembuguzi, atakwenda mbio. Ili mradi hakuna ambaye ananusurika na mitihani. Kwa nafasi nilokuwa nayo kama imamu, kama khatibu, kama mwenye kuonekana katika mambo ya kiimani, basi hukimbiliwa na kila siku na watu chungu mzima. Huyu hana kodi, huyu hana chakula, huyu watoto wake wamerudishwa shule, huyu maskini ya Mungu mzazi wake au yeye mwenyewe anaumwa.
Macho yake hayaoni, yanatakiwa kuchunwa na inatakiwa apate 900,000, na yeye wacha 900,000, shilingi 9 ya kupata kwa siku apate. Tunakutana na haya, yamenisukuma niyaseme haya. Uwepo wa mitihani katika jamii ni kitu cha lazima. Tena ukitaka kujua ulazima wa kitu hicho, sikiliza hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba sisi lazima tutapata mitihani katika mazingira na maisha tunayoishi, kwa sababu sio sisi tu, hata wao mitume walipata. Ikiwa daraja ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utukufu na kuepuka na mazito, hivi kuna aliokuwa karibu katika binadamu zaidi ya mitume na Mwenyezi Mungu? Humpati. Sisi wengine wote tunakuja katika daraja za nyuma nyuma huko, lakini aliyokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpati zaidi ya mitume au huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume anatuambiaje? Anasema ashaddu nnasi balaan, ashaddu nnasi balaan, binadamu wenye mitihani mikubwa zaidi katika binadamu, al-anbiya'u, ni mitume. Thumma al-amthalu, kisha wale wanaojifananisha na mitume. Fal amthalu, kisha wale wanaojifananisha na mitume. Kila ukishuka chini, kadiri unavyotaka kujiweka karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajiingiza katika mitihani. Nairudia tena hadithi hii na namalizia hutuba hii ya kwanza. Wewe unaosikia na unaojikuta kila ukiamka unapambana na mitihani ya kikazi, ya kielimu, ya kijamii, ya kupingwa, maradhi, usione kwamba eti kwa sababu mimi ni mtu fulani ndio maana nakutana na mitihani hii. Nafasi yako ni hii. Ashaddu nnasi balaan, wenye mitihani zaidi katika watu, al-anbiya, ni mitume. Thumma al-amthalu, kisha wale wanaojifananisha zaidi na mitume. Kuna watu wanapenda kuwa kama mitume, basi ujue nayo unaingia namba 2 katika mitihani baada ya huyo unaojifananisha naye ambaye ni mtume wako. Thumma al-amthalu, kisha kuna watu wanapenda kujifananisha na wale wanaojifananisha na mitume, ujue unaingia namba 3, wa in safal, mpaka kurudi chini. Mwenyezi Mungu atukinge na mitihani mizito tusioiweza. Tuende na yale maneno wanayosema Waswahili, Mwenyezi Mungu hakupi kilema isipokuwa na kupana njia na mwendo wa kukiendea. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Ndugu zangu Waislamu, narudia kumshukuru na kumhimidi tena Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, vile vile kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu sana mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nirudie kwa mara nyingine kuwahusieni kwa wasia bora, wasia usiochujuka, wasia usiofika mwisho wala usiopitwa na wakati, na ni wasia wa juu zaidi ukilinganisha na zile nyasia tunazohusiana kila leo, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, na kuhusieni na naihusia nafsi yangu, Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu. Hakuna kitakachotunufaisha sisi, si katika haya maisha mafupi ya mpito hapa ulimwenguni, wala yale maisha marefu yasiyokuwa na ukomo mbele ya Mwenyezi Mungu, zaidi ya nafasi ya takwa zetu. Tumcheni Mwenyezi Mungu na tutumie kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifanye ni nyenzo, njia, ni msaada wa kutufikisha katika daraja ya uchaji, na Mwenyezi Mungu atutie katika kundi la watu wema. Ndugu zanguni, maneno ni mafupi sana, tushazungumza sana, tushakumbushana sana, lakini nimependa kuja na jambo hili la kwamba sisi ni watu wa mitihani, kwa sababu sisi tuna daraja ya imani. Ni juzi tu nimepokea barua ya mmoja katika wanadamu ambao alisilimu, na baada ya kusilimu kuingia katika dini ya Uislamu akakumbana na kinachoitwa changamoto mbalimbali za kimaisha. Akaniandikia barua, anatoka katika Uislamu kwa sababu alitarajia kwa kuingia katika hii dini mambo yangekuwa mazuri.
Lakini kayakuta ni magumu kuliko kule alipotoka, tena huku ni magumu zaidi. Akanilima barua. Nikiwa kama nafasi hii Mwenyezi Mungu amenipa ni fursa hii adhim ya kuweza kusimama mbele ya nyie nyote, sio kwa maana eti nina elimu kubwa kuwashinda au nina misamiati yenye fasaha nyingi kuliko nyinyi au mie ndo mwenye dini yenyewe. Hapana, bali ni uchaguzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, kama anavyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu anaumba atakacho na anachagua kiweje. Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu anajua wapi afikishe ujumbe wake. Huu ni uchaguzi wa Allah. Nimeona hili nilizungumze kwa sababu inawezekana ikawa huyu ameyafanya haya kutokana na ugeni wa imani, lakini kuna mmoja katika sisi kazaliwa na imani hii, ila naye ana mawazo kama haya. Ni tukumbushane, mitihani haipingi imani au imani haizuii mitihani. Nikaja na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashaddu nnasi balaan, watu wenye mitihani sana miongoni mwa binadamu tuwajuao ni mitume, kisha wale ambao wanapenda kuenda kama mitume katika maisha yao. Lakini upande wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake humfanyia mtihani. Inna Allaha idha ahabba abdahu ibtalahu, hadithun sahih. Mungu akimpenda mja wake humuonja. Kuonjwa, kutiwa katika mitihani hakumaanishi kwamba huyu mtu hapendwi na Allah subhanahu wa ta'ala, bali kuna maanisha huyu mtu anapendwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na huenda kule kukabidhiwa mitihani ni kuonyesha namna gani amekomaa katika daraja ya imani. Mtihani haumtoki katika mambo hayo. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhiru wama badalu tabdila liyajziyahumullahu ahsana ma amilu ila akhiril aya. Chukua aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika waumini, katika ujumla wa kundi la waumini kuna watu pekee Mwenyezi Mungu wao amewapa sifa ya rujula, ujana dume, kwamba kuna waumini hao, lakini hao ni wanaume kweli kweli, sio kwamba wanaoa sana au wana nguvu ya chaji ya kiume kala. Tizama kitu gani kinachowatia katika imani na kupata daraja ya udume, urujula. Anasema moja tu, sadaku ma ahadullah alayhi, hawa waliswadikisha yale walioahidiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sadaku ma ahadullah faminhum man qadha nahba, kuna watu miongoni mwao hao wanaume walifika katika kifo chao kwa sababu ya kutekeleza ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wamekufa katika hali ngumu sana ya kukamata imani. Wa minhum man yantadhiru, na kuna kundi lingine wanasubiri kifo, sasa hivi watakufa, wapo katika hali ngumu, lakini kamwe wama badalu tabdila, hawakubadilisha chochote katika kile walichoahidiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mifano ni mingi, muda haututoshi, lakini kwa vile naongea na watu wenye thamani kubwa ya akili na ibara na mazingatio na dhikra, na hakika naeleweka, na wakiondoka hapa wataondoka na kitu kitakachowasaidia katika maisha yao kuanzia leo na kuendelea. Nikupe mfano mdogo tu wa familia bora, familia ya kiutume, familia ambayo baba wa familia hiyo ndiyo asili ya ibada ya tawafu kule Maka, naye ni Ibrahim. Lakini mama wa familia hiyo ndiyo asili wa ibada ya sa'i kwenda matiti baina Safa wal Marwa, naye ni mkewe. Lakini mtoto wa familia hiyo ndio asili ya ibada ya udhiya, ya kuchinja. Hivi kuna familia bora kama hiyo? Hivi sasa kuna watu wanajitayarisha kwenda kufanya ibada ya hija, kule watatufu, wakienda kule watafanya sa'i, wakienda kule watachinja katika mambo yao ya lazima. Hayo yote yalifanywa na binadamu katika familia hiyo, naye ni Ibrahim na mkewe na mama Ismail. Nakupa mfano mdogo. Ibrahimu huyu ameishi mpaka umri wa miaka 86 kama inavyosema Qur'ani.
Ilhali hana mtoto. Ni nani ana umri wa miaka 86 hana mtoto hapa? Ana umri wa miaka 86 hana mtoto, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi pamoja na nafasi yangu nipe mtoto. Umri wa miaka 86 anapewa mtoto, akaachiwa mtoto yule amlee mpaka amefikia daraja ya sa'i, falamma balagha ma'ahu sa'ya, kiasi ambacho sasa anaweza akajadili naye, akawaradhi afe mambo yake amwachie huyu. Kila mmoja anapenda hivyo. Mtoto wake akiwa mdogo asema huyu lini atafikia umri kama mimi, tujadiliane mambo. Ibrahimu alayhi salam ana umri wa miaka 86 anapewa mtoto, akajitahidi akakihengahenga na kukichunga kitoto hiki na kukilea na kukiweka mbali na maradhi na kukipa maadili mema na kukifundisha utaratibu wa maisha, mpaka Qur'ani inathibitisha kwamba amefikia daraja ya kumwamini. Kipindi hichi Mwenyezi Mungu anamletea mtihani, anampa amri ya mchinje huyu. Sio kuku, sio ng'ombe, sio chura au panya anayeudhika, ni mtoto alomuhitaji kwa miaka 86. Leo Mwenyezi Mungu anampa, anafikia umri wa kubalege, Mungu ambaye mchinje huyo. Tizama mtihani huu. Tena sio familia mbaya kama hii ya watu wa Magomeni, ni mtume, mama yake ana nafasi kubwa. Leo hii kila ukisai mama huyu anapata thawabu zake. Mwenyezi Mungu anambia chinja huyu, ishia hapo hapo. Utafanyaje we? Nabii Allah Ibrahimu anamwambia kwa jina la kimapenzi mtoto, ya bunayya. Tena hamwiti kama sisi tunavyoita watoto wetu, we kinyago. Mtoto wa kidogo akikuudhi na jina unampa baya, we mwana haramu, wakati umemzaa mwenyewe. Au wewe nani? Majina yote maana umeyakosa, unamtafutia jina sasa hivi. Nani wewe nani? Mtoto wako mwenyewe na jina umempa wewe, huenda la baba yako mzazi. Leo unamtafutia jina, nimesahau unaitwa nani? Anamuita kwa jina la mapenzi, ya bunayya, e mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuk fandhuri madha tara. Mwanangu, mimi nimeona au naona. Imekuja kwa fi'lu mudhari. Wanachuoni wa tafsiri wanakuambia kwa sababu aliliona lile jambo mara kwa mara usingizini. Jana aliliona akalipotezea, kesho akalala akaona tena usingizini akalipotezea. Ilivyofika mara ya tatu akaona oho, hii ni amri. Ndio inatumika fi'lu mudhari kwamba naona na bila shaka nitaendelea kuona mpaka nikuchinje wewe. Inni ara fil manami anni adhbahuk, e mtoto wangu mimi naona na kuchinja usingizini. Fandhuri madha tara. Hakumwambia kimbia, anaambia fikiria hili jambo unalionaje. Ukitaka kujua kama huyu mtoto alikuwa ni mtoto bora aliohangaikiwa kimaadili na kufundishwa na kuijua nafasi ya baba yake, kwamba baba akiamuru jambo si la kawaida, lazima mtoto afuate. Anamwambia ifalu ma tu'mar. Tena kamwita kwa jina la mapenzi, na wewe baba yangu, fanya ulioamrishwa, utanikuta mimi ni katika wenye kusubiri, utanikuta mimi ni katika wenye kusubiri. Natamani niseme tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kusubiri, lakini mmoja katika mashehe zangu amesema usimuombe Mungu kusubiri, kwa sababu ukimuomba Mungu akupe subira, maana yake unamuomba akupe mitihani ili uitesti kwa subira aliyokupa. Ila tuombe kusubiri wakati tuko ndani ya mitihani, lakini kabla mtihani hujakuja usimwambie Mungu ij'alni minas sabirin, maana yake nipe mtihani ili nipate kusubiri. Ndugu zangu, maneno ni mengi juu ya hala. Tunachotakiwa sisi tusubiri. Kusubiri ndiyo asili ya ushindi katika imani. Kusubiri ndio asili ya ushindi hapa duniani. Kusubiri ndio kila kitu. Namaliza kwa aya hii, ipo katika suratu Ali Imran aya namba 186. Msaafu unao nyumbani leo, nenda kausome. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia latublawunna. Kwa watu wanaojua lugha ya Kiarabu wanajua hapa vimetumika vyombo gani, kwamba piga ua nyinyi mtapewa mtihani. Wapi? Fi amwalikum, katika mali zenu, maanake uchumi wenu Mungu atautingisha. Wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu mtakufa kufa. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku, Na pia mtasikia sana kutoka kwa wale ahlul kitab, Mayahudi, Manaswara, ndio wazungu wao na maadui wa Uislamu, wale ambao wanajulikana katika Uislamu. Mtasikia kutoka kwao katika mafungu ya mtihani adhan kathira, maudhiko mengi sana. Ili ni fungu la propaganda kwamba mtasikia mnaitwa majina mbalimbali, mujahidina nyie, sijui watu gani. Yote hayo mitihani. Kitu gani sisi tuokoke nacho? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in tasbiru, mkisubiri au mkimcha Mungu, wa in tasbiru wa tattaqu, mkisubiri na mkamcha Mungu, fa inna dhalika min azmil umuri, hakika hayo ndio mambo hayo. Ili mitihani inapokuja tusione kwamba tumeonewa, tusione kwamba Mungu ametusahau, tusione kwamba Mwenyezi Mungu hatujali, bali ni nafasi ya kututakasa na kutupandisha daraja kama walivyopanda daraja waliotangulia kabla yetu sisi, wakafikia pale walipofikia, na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe pale. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jism wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al jannah warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salat.
Hii ni Mtoro TV.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.